Gani kuwazuia Young Africans kwa mara nyingine tena? Msimu uliopita ilikuwa hivyo, lakini msimu huu tena mmefanikiwa katika uwanja wa nyumbani. Yeye asiondoke na alama tatu na msikutane na fedheha ya goli nyingi.
Hilo nadhani nililisema kwamba sisi tunaweza, tunajua kucheza mpira tofauti na watu wanavyotufikiria. Unajua Watanzania walio wengi wanaamini kwamba timu yoyote inapocheza na Yanga, inapocheza na Simba, hiyo ni ya kufungwa tu. Sasa sisi tunataka tu prove wrong kwamba hilo haliwezekani. JKT Tanzania haiko hivyo. Sisi tunacheza mpira na tunataka tuoneshe kwamba tu bora kiasi gani, na ili kwa Watanzania uonekane ni bora, lazima hawa wawili uoneshe wewe ni mbabe kwao, hapo wataamini. Na ndio sababu leo nadhani kwenye mitandao huko kila mmoja atazungumza ubora wa JKT, na mmeona mpira ulivyochezwa, sio kwamba wamebahatisha tu kwamba wamepata matokeo hayo ya sare kibahati bahati. Kila mmoja ameona namna ambavyo timu yetu imecheza kwa ubora, wako organized, kila mmoja kwa eneo lake anacheza kiprofessional kabisa. Unaona, yani sisi leo ndo tulikuwa na vijana wametulia. Yani sisi leo angekuja hapa mgeni kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwasifia Yanga kwamba ni watu wa kupiga goli nyingi, hajui Yanga ni wepi, JKT Tanzania ni wepi, angesema hawa Yanga waliovaa jezi za blue hawa mbona wanakimbiza sana? Kweli hawa ni watu bora kabisa katika soka la Tanzania.